Tungekuwa na wafanyakazi toshelezi hapa, tukainvest kwa wafanyakazi, rasilimali watu. Hawa watu ambao wana EFD hawazitumii, hawa watu ambao wanakwepa kulipa kodi, ambapo wako kwenye kanzidata wangeweza kulipa kodi. Tuajiri waliofikia 8,000, lakini pia tuajiri wa kudumu na wengine wa kimkataba, like tufanye kama piloting tu. Hebu tuweke, kuna watu wengi wamesoma mambo ya kodi hao, tuajiri kwa mkataba like miaka miwili mitatu, tuone mapato yatakusanyika mara ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivi tunapoteza mapato, wakati tungewekeza kwenye rasilimali watu tungeweza kukusanya fedha nyingi sana na kupeleka kwenye maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashauri sana serikali, na niliomba hata bunge lako hili liazimie katika vipaumbele vyetu, walau tuwezeshe TRA wao wanafanya kazi wa kutosha, wawe na mifumo imara ya kuweza kugundua huu upotevu wa fedha. Lakini pia tunaambiwa kuna wafanyabiashara wengine ambao bado hawajaunganishwa kwenye mfumo wa kidijitali wa kufanya marejesho ya kikodi. Sasa kama hujamuunganisha, ni definitely mapato yanapotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna Watanzania ambao wanafikika huko chini maskini kabisa, lakini wakuta wanabana walipa vikodi vidogo vidogo, ndio vile kuamua kufanya hivyo, wakati tuna mianya mikubwa tunaipoteza ambayo tungekusanya na kuweza kuisaidia taifa letu. Niende kwenye mfumuko wa bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka sana. Ukiangalia mfumuko wa bei kwenye kapu la bidhaa linalotumika kupima mfumuko wa bei, vyakula na vinywaji visivyo na kilevi vina uzito wa takriban asilimia 28.2. Usafiri wenyewe na asilimia 15 pale. Nyumba, gesi na nini vina asilimia 14. Hivyo ndio vimebeba uzito mkubwa. Lakini ukiangalia Januari 2022 na leo Januari 2023, nijaribu kupita tu kwenye masoko kuangalia. 2022 mfano maharage yalikuwa kilo shilingi 2000. Lakini leo kuna ni 3600 na kuna mengine mpaka 5000, inategemea na category. Ukija kwenye mchele ulikuwa 1500 mpaka 1800 mpaka 2000. Leo ni 3600 mpaka 4000, inategemea pia na category. Ukija kwenye sembe ndio kabisa imeshuti pakubwa sana. Ukienda kwenye ngano kilo 25 ilikuwa ni 27,000, leo ni 45,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, maisha ni magumu sana. Watanzania purchasing power yetu iko chini sana. Leo ukitembea mtaani ukakuta watu wana depression, afya ya akili. One of the reason ni hii. Hebu tujitahidi tuone ni jinsi gani tunaweza tukafanya tufanye standardization ya bei hizi kwa Watanzania. Mtanzania wa kawaida hawezi aka-afford. Mimi mwenyewe tu hapa at a time nikipewa bill naona hela nyingi sana. Asikwambie mtu Mtanzania maskini wa kule kijijini anaumia sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua umenivumilia muda ni mchache, nakushukuru.
Asante sana.